But number two is AGI. What does AGI does? Tunasema AGI, by the way, we don't have AGI right now, but AGI ni AI at human level that can do almost that humans does. Ni AI ambayo inaweza kufanya mambo yote ambayo binadamu anayafanya sasa hivi. That's where the problem will start. Tutapokuwa na AI ambayo inaweza kufanya mambo yote ambayo binadamu anaweza kuyafanya. Kwa sasa hivi tuna hizo scattered systems, tuna scattered AIs, lakini now they are developing an AI which is AGI that can do almost that every humans can do. Ndio maana juzi Sam Altman kipindi anazindua GPT-5 akasema miongoni pia mwa sifa kubwa ya GPT-5 akasema is a path to AGI. Yaani ndiyo sababu ya AGI kuwepo. Na AGI inatokea lini? This is a prediction. Miaka 4 kutokea leo, 2029. Amesema hivyo Sam Altman, amesema hivyo Mo Gawdat, amezungumza hivyo Elon Musk. Hawa ni watu wakubwa ambao wana develop AIs na pengine kwa tunasema tayari AGI imeshakamilika, ila maybe wanasubiria dunia tuweze kidogo kuzoea, wasije kutetea vitu vikubwa kati ya vitu tulivyopigwa nao sasa hatuvielewi. So they are waiting. So AGI ikiletwa, maana yake itakuwa ina uwezo wa kufanya mambo ambayo almost kila binadamu anaweza kufanya. Binadamu anafanya vitu gani? Binadamu anaweza kuongea, anaweza kucheza, binadamu anaweza kutembea, binadamu anaweza kupika, binadamu anaweza kuja ofisini. So AI inaweza kuwa powered labda Optimus ikifanya hayo mambo. Na juzi tu I think for the good news, na Elon Musk alizindua kitu pale Hollywood kinaitwa Tesla Diner. Alizindua futuristic restaurant, mgahawa wa kifuture ambao ndani kuna Optimus anahudumia nini zile. Nani aliona ile? Ukifika pale unapokelewa na Optimus kwanza. Nani aliona ile habari ile Tesla Diner? Optimus anauza his popcorn. Optimus ni robot by the way guys. Na unazungumza naye. How is it? Is popcorn good? Have you enjoyed it? That is Optimus robot. That's where we are living and that's what I'm talking is already happening. So huyu anaweza kuwa powered akaweza kuja nyumbani kwako kupika kazi. Huyu anaweza kuwa powered akaja kwa ofisi kwako anaita mafaili pale. So it means that akiweza kuwa with that capability kwenye one form in one AI, ndio tumefikia kwenye AI inaitwa AGI, kwa maana ya artificial general intelligence. Is AI at human level. It's a human level AI that can do almost that every humans can do. Are we good there? Tuko pamoja? So we say this is not yet. Hapa tunayo tayari it's happening in many examples na nimeshare na nyinyi. This is not yet. Not is impossible, not yet. Ndio maana imetoka not yet. And finally is SAI. SAI, we are talking about super artificial intelligence. Kama mafia taarifa juzi, bwana anaitwa Mark Zuckerberg anaisimamia mitandao kama vile Facebook na Instagram, ambaye anamiliki kampuni ya Meta, amekuwa akifanya kitu kimoja kikubwa sana cha ku recruit very professional AI scientist. Mpaka mnunua kijana mmoja anaitwa Alexander Wang, anamiliki kampuni inaitwa Scale AI ambayo ina train AI kupata data safi kabisa, anatengeneza super intelligence unit. Wanajiandaa kutengeneza hiyo kitu kinaitwa SAI. SAI mfano wake tunasema a god like being. Dunia ikifikia kwenye SAI tutashuhudia kitu ambacho kipo nguvu zake kana kwamba vile leo tunavyomdescribe uwezo wa Mungu. Na kwa nini? You will see. Lakini kwa sasa hivi tunasema just an idea for now. And the great feature nzima ya AI tunasema ni smarter than all us humans combined. Yaani hii ina nguvu kubwa, ina intelligence kubwa kuliko binadamu wote tukiwa combined, akili zetu. Ndio maana inaweza kufanya hivyo. Na hapa ndo geni analog au metaphor hadi uweze kuelewa. Na hii ni kuhusiana na kisa kizima cha kinaitwa ile movie inaitwa Oppenheimer. Movie ya Oppenheimer ni movie ambayo inaelezea bomu la nuclear lilivyotengenezwa. Bomu la nuclear lilitengenezwa miaka mingi sana na tunafahamu madhara yake, si ndio? Tumesoma kwenye historia. So this what happened. Oppenheimer ndo ambaye aliongoza ile kundi la wanasayansi wako almost kama wanasayansi kama 12 hivi mpaka 30 na fedha nyingi zilitumika. Miongoni mwa wanasayansi ambao walikuwa recruited mpaka Albert Einstein, though alikataa. Ukitazama hiyo movie na pia yupo kwenye ile movie ya Oppenheimer. So what happened? Kitu ambacho kilitokea ni kwamba Oppenheimer is very intelligent guy. An IQ around 140 na kitu. Alichokifanya yeye peke yake akuwa anaweza kuwa na thinking capacity ya kuweza kupata element na material za kuweza kuconnect vile vitu. Kwa akachukua watu wa biology, akawachukua watu wa physics, akachukua watu sijui wa sociology, akachukua watu na nini, kila mtu kwenye field yake, kila mtu mwenye intelligence yake, alafu walichokifanya wakacombine zile intelligence zao. Walivyo combine zile intelligence zao, matokeo sasa ndio tukapata bomu la nyuklia. Kwa hiyo bomu la nyuklia haikuwa intelligence ya mtu mmoja, kwa sababu intelligence yako wewe ina limitation. Ina limitation. So what does it mean? This is so good. Leo hii tukizungumzia ChatGPT ile ambayo ilikuwa 4o, ilikuwa na intelligence ya IQ ya 155. IQ equivalent tunasema ya 155, ambao kwenye ulimwengu wa kawaida binadamu mwenye IQ hiyo anaitwa Elon Musk. Sasa hivi ana IQ ya 155. Na unajua Elon Musk anafanya mambo gani katika dunia? Wakati unajua Elon Musk anafanya mambo gani katika dunia hii? Yes, Madam Jennifer anajua. Kule nyuma ni mama anajua. Na nyinyi pia viongozi mnajua, ila tu hamtaki kucooperate. So it means kwenye level ya sai wanasayansi wanatabiria AI itakuwa na intelligence millions times. Intelligence yake haitakuwa 155 tunazungumza leo, itakuwa millions times, mara milioni. So with that intelligence na level ya ukubwa ya akili, hii AI inaweza kuja kuondoa matatizo yote ya duniani. Inaweza kugundua tiba ya magonjwa yote, inaweza kuondoa dhiki ya njaa zote, inaweza kuondoa migogoro ya amani duniani kote. Na ndio maana dunia inaipigania sai na wanatabiri 2055 tutaifikia sai. Mimi tutakuwepo bado, piga mahesabu miaka yako afu then ongeza miaka hiyo. Kama tutakuwepo, itakuwa ni kipindi ambacho tuna bahati kushuhudia kipindi ambacho kutakuwa hakuna njaa, kutakuwa hakuna vita, kutakuwa hakuna magonjwa. And probably kama hakuna magonjwa, probably Mungu anakuchukua tu bila hata kuumwa. Maybe pia hakuna ajali. So that's why they push. But there is something very interesting kuhusiana na hii tunazungumzia kitu kinaitwa singularity. The major idea ambayo tunaizungumzia kwenye sai ni singularity. Singularity, what does it mean? Singularity kwenye AI world tunazungumzia ni kipindi ambacho we believe AI will be smarter than all humans and probably we don't know what will happen. Narudia tena. Singularity means ni kipindi ambacho AI will be smarter than all human combined and probably we don't know what will happen. So tuna assume kwa sababu atakuwa na hiyo higher level of intelligence, then sio tuna struggle mpaka tuunganishe akili zetu tupate dawa ya ukimwi, tuunganishe akili zetu tupate dawa ya corona, kwa sababu akili zetu ni ndogo. Not because hakuna majibu, no, because our thinking is limited, our thinking is small. So what if kiumbe chenye intelligence ya millions times? Leo hii sisi na intelligence zetu za 155 hizi, ukizicombine labda na wanasayansi 10 tutapata labda intelligence ya 1,000. Tunafanya mambo makubwa. Vipi kaja kiumbe chenye intelligence ya millions times? Kwa kitafanya makubwa zaidi, but the problem is AI hii bado itakubali kuwa chini ya binadamu kwa sababu inazidi intelligence yetu. So that is a question ambapo kwenye AI ethics mpaka leo hii bado tunaliuliza, na pamekuwa na regulations zinaendelea kuweza ku make sure kwamba we are not only developing AI but we are developing safe AI with value driven AI ambayo itakuwa for the benefit of all human. So that's something that all the human are fearing, that tukifika kwenye hiyo level AI maybe something bad will happen. Na kuna moja kitabu ukisoma cha bwana anaitwa Mo Gawdat, alikuwa ni chief business officer wa Google X. Unajua kampuni ya Google Alphabet na kitengo kinaitwa Google X ndio kinatengeneza hizi teknolojia zote za Google, si Maps, Google Maps, sijui hizo, sijui DeepMind, sijui nani, zote ziko chini ya Google X. Kwa hiyo kwenye kitabu chake alizungumzia level tatu za AI, level tatu ambazo AI namna itakuwa ina emerge. Number one, AI will emerge, kwa maana ya AI tutakuwa nayo katika dunia, which is now we have the AI. Kwa sababu gani? Dunia imeshaamua kuembrace AI kama kitu muhimu katika maisha yetu. Number two, which is second phase, ameziita three inevitables. Three life is inevitables. Mambo matatu ambayo huwezi kuyazuia katika maisha ya AI, yani katika maisha kuhusiana na AI. Kitu cha kwanza, AI will happen. AI itakuwepo duniani, tutakuwa nayo, which is already we are here, we are using it. Second phase is AI will be smarter than human.
AI itakuwa bora kuliko binadamu. Today as we speak, AI almost iko very intelligent kuliko most average people, not human combined, but most average people. And three, inevitable or last inevitable that bad things will happen. Mambo mabaya yatokea. That is prediction. Na akasema anachoamini yeye, tukifika mwaka 2055 tutakutana sehemu moja polini, tukiwa kuna kambi pembeni na tukiwa tunaota moto. Hiki anachokiamini Mo Gawdat, moja ya pioneer wakubwa futurist katika masuala ya AI. Ukifika huo mwaka 2055 tutakutana tukiwa polini, kuna kambi pembeni na huku tunaota moto tukiwa wawili. Na akasema kwamba kwa nini tunaota moto? Hey, tunaota moto kwa sababu tunapumzika, tuna enjoy maisha, kwa sababu hii sai imekuja duniani na ni kweli ikaleta hiyo kitu kinaitwa utopia. Utopia maana ndio haya sasa, itaondoa njaa, itaondoa magonjwa and so forth. That is what? That is utopia. Lakini B, tuko huko polini kwa sababu tunajificha, tunaogopa AI isije kutudhuru. Sababu sasa imesha kwa very intelligent na haitaki kuwa controlled na binadamu, inafanya whatever in its interest. So tunajificha, yes, tuone isije katudhuru. Hiyo ndio prediction yake. Ukiangalia movie ya inaitwa movie ya Creator, inaonyesha namna gani AI walikuwa wamejidevelop wengi na walikuwa in one or another wanazuru binadamu, kwa maana serikali na mataifa wameelekeza jeshi la kutokomeza AI. Hiyo scenario inaitwa dystopia. Okay. So this is so important kwenye kumalizia namna gani tuna interact na AI, we call AI forms. What is AI forms? Tunasema AI forms ni namna gani AI show up in the real world, kwamba una interact vipi na AI katika dunia ya kweli, unaionaje AI? Kwa hiyo fomu ya kwanza ambayo tunaiita tunasema ni augmented intelligence. Ni hii AI ambayo leo hii unakutana nayo wewe in the form of intelligence, una stream, una chat nayo, unaongea nayo, so ina augment your level of intelligence, inakuongezea uwezo wako kiakili. It acts as your assistance. Fomu ya pili inaitwa agentic AI, ambapo kwenye agentic AI sa not only inakushauri na kukusaidia, bali unaweza kuituma. Kama na juzi wamezindua wa OpenAI wana agent inaitwa Operator, wa China wana agent inaitwa Manus, na juzi pia wamezungumzia ChatGPT agent. So ni agent ambayo unaweza kuituma mtandaoni ikaenda kutafuta hoteli yenye bei nafuu, ikabuku hiyo hoteli na ikalipia kabisa, afu katuma message tu, hoteli fulani imelipiwa and so forth. So kazi yako ni kwenda tu, hautaki that trouble. That is agentic, ambapo AI unaweza pia uka interact nayo in the form of agentic. Na ya mwisho kabisa ni physical AI. Physical AI ndio AI katika umbo la binadamu sasa, katika umbo la machines, katika umbo katika kitu cha kushikika. AI katika umbo la mbwa, AI katika umbo la binadamu, hao tumewazungumza, au AI ambayo imekuwa embedded labda katika gate and so forth. Kwa gate lakini inakuwa intelligent. Inaweza kujifungua likikuona, inaweza likajifunga. Lisipokujua wewe alifunguki, akija mtu mgeni, kija wewe mwenyewe tu linafunguka. That is AI katika physical form. Are we good hapa? How we interact with AI? And this is so important. What are the AI use cases? AI je, inatumika katika maeneo gani leo hii duniani? AI leo hii duniani inatumika katika maeneo gani hasa? AI leo hii inatumika katika self driving cars. Kuna gari ambazo zinajiendesha zenyewe tayari zinatumia AI. AI inatumika katika surveillance cameras kama nilivyozungumza. AI inatumika katika healthcare diagnosis. Kuna magonjwa makubwa ukitumia AI inaweza kudiagnose. Kuna moja ya kesi ilitokea, kuna mgonjwa alielekea kupimwa kansa, afu vipimo vya madokta majibu yao yalikuja kwamba mtu ana kansa, lakini wakachukua data zile zile wakampelekea AI akazichambua, yeye akamwambia mtazamani tena, kansa ipo hapo. So kwa sababu inavyofanya diagnosis ina take vast amount of data duniani kote kuona zile dalili za huyo mgonjwa zinafanana, mwisho siku ikatoka kwamba huyo mgonjwa ana kansa. Kwa hiyo inafanya diagnosis kwenye hospitali. Pia AI inatumika kwenye factory kubeba mizigo, kufanya packaging, kufanya kucarry and so forth. Lakini pia AI inatumika kwenye masuala ya prediction, kuweza kutabiri nini kitatokea. Katika nchi za Japan kuna ma earthquake, AI inatabiri kwamba baada ya wiki moja kuna earthquake itatokea, kwa maana muandae mazingira. Inasema kesho kuna mvua itanyesha, na iko very accurate, inatabiri kwa uzuri kuliko binadamu. Then kuna personalized recommendation. Nazungumzia vitu kama vile leo hii kwenye mitandao ya kijamii au kwa majukwaa ya kidijitali, most ya vitu unavyoviona ni vitu ambavyo vile ambavyo wewe unapenda. Kwa nini? Kuna AI nyuma ya hiyo mifumo ambayo ina recommend vitu ambavyo wewe unavitazama. Na hii AI inaitwa algorithm. Kazi yake ukitazama kitu kwa muda mrefu, ukicomment, ukilike, ukisave, ukishare, unakiambia hiki ndio kitu ambacho nakipenda.
Na mwisho wa siku kila ambapo ukiingia mtandaoni nasema usipate tabu na kuleta vitu ambavyo unavyovipenda. Ina madhara algorithm na ina faida yake, lakini hizo pia ni AI ambazo tayari zinafanya kazi. Lakini pia kuna hizi analytics ambazo zinafanya uchambuzi, unagia vast amount of data, zinakuchambulia data then zinafanya summary, so una save time. Mara ya kwanza watu wanaitwa data analyst ambao wanafanya hiyo kazi. Kile hiyo ukiwa master AI unaweza kuwa pia ukawa AI data analyst. Lakini pia research, pia tunatumia AI kufanya research. Mara kwanza kwa tumia fedha nyingi maybe kwenda sehemu, kusafiri, kulipa watu. Lakini leo hii ukiwa na AI ukijua kuitumia vizuri, in no time unapata taarifa unazozitaka kwa backed sources na kwa usahihi. Finally, kipindi namalizia ni kwamba AI is here to stay. Session ya kwanza namalizia hapo, AI is here to stay. Why AI is here to stay? Dunia imeshaamua AI ipo, and what is happening now, dunia ina invest heavily in AI. So there is no way tomorrow ukasema AI itaondoka au AI ni habari ya mpito. Ona hivi vitu, hizi ni investment ambazo zinaendelea duniani kote. Huyu ni Marekani amewekeza kwenye mradi unaitwa Stargate takriban dola bilioni 500 kuhakikisha kwamba anatengeneza data center za kutrain AI, ana train watu mafunzo ya AI and so forth. Mwangalie Apple ameweka USD bilioni 100. Mwangalie OpenAI na Meta wameweka takriban bilioni 23, Google bilioni 40. Lakini around the world, duniani kote leo hii ninavyoongea na wewe, tayari serikali zimekuwa zina embed AI kwenye mifumo ya kielimu, curriculum za kielimu AI inaingia kwa sababu dunia imeamua iwe hivyo. Muone huyu Tanzania kwa kupitia kiongozi huyu Mr. Mchengerwa walitangaza kwamba mwalimu mmoja kufundisha nchi nzima, wanaanza kutumia mifumo ya online platform, online training kuhakikisha kwamba mwalimu mmoja mzuri wa mathematics, wa biology, wa science basi afundishe Tanzania nzima au mkoa mzima bila ya walimu wengi kuhusika. Estonia, nchi ya Estonia wana sera inaitwa AI Leap, wamewekeza takriban milioni 120 kuhakikisha kwamba AI adoption especially in education sector, katika elimu, katika sekta ya elimu. China wameanzisha sera mwaka huu inaanza kufanya mwezi wa sita, kila mtoto mwenye miaka kuanzia miaka 6 ni lazima asome AI angalau kwa masaa 8 kwa mwaka mzima, ni lazima, sio ombi. Amerika wamepitisha AI digital textbook. President Trump signed executive order to teach AI in schools. So duniani kote sasa hivi AI in one way or another hatuwezi kuikwepa. AI iko inakuwa developed, inaingizwa kwenye mashule, inaingizwa katika serikali kwa sababu dunia imeamua kuikumbatia. So what does it mean? It means kwamba tuko sehemu sahihi na tuko sehemu salama kuamua kujifunza AI kwa sababu AI iko hapa na haiendi popote. Concept ya mwisho inasemaje? The missing middle. The missing middle manake nini? Missing middle inasema hivi, pale kuna AI alafu hapa kuna wewe. So it is very important tuelewa kwamba wewe binadamu kuna vitu gani unaweza kuvifanya kwa ubora kuliko AI na vitu gani AI inaweza kufanya kwa ubora kuliko wewe, na mwisho wa siku ukaamua wewe na AI mkashirikiana. So hatupo kwenye dunia ambapo tunataka tushindane na AI kwa wewe uwe bora kuliko AI. Ukisema wewe ni bora kuliko AI inakula kwako. Pia hatupo kwenye dunia ya kupuuza AI, kwa sababu uhalisia ni kwamba AI kweli kuna kazi inafanya kwa ubora kuliko binadamu, ila tupo kwenye dunia ambapo AI it should augment your intelligence. Wewe na AI ushirikiane nayo ili uweze kupata matokeo makubwa unayotaka.